Sheria na siri zake. Welcome to Prado TV. Prado TV, the home of winners. Prado TV, the pride of Africans. Sheria na siri zake. Kuna baadhi za watu wameishi kwa ulimwengu wa leo kama wale wenye hawajui hata sheria, hawaishi kwa sheria ya ulimwengu. Basi kama hauwezi ishi kwa sheria, unataka kuishi kwa serikali yako, basi wewe hautaishi kwa hii ulimwengu wa Mwenyezi Mungu na raha, hautaishi kwa hii ulimwengu na amani. Lazima ufate sheria ndio uishi na amani, uishi ndani ya sheria ndio upate raha za ulimwengu na kesho akhera kaburini na siku ya Kiyama. Mwenye anapita sheria, mwenye anaishi nyuma ya sheria na ni watu wenye wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu. Lazima uishi kwa sheria ndio upate raha za kuishi hapa ulimwengu na amani ya Mwenyezi Mungu. Kama hauwezi ishi kwa sheria, basi tazama hizi pictures ambaye ziko hapa, ndio utajua basi kuna sheria.
That now we have been through this process of scrutiny. The my lords, you'd ask for some of these forms which are now properly before the court, including the Form 34Bs. And my lord, for you to examine those forms. And you'll find that some of those forms, or a big number of those forms, were not the standardized forms. They were not the forms that were prepared in accordance with the contract between the first and second respondent with the printers in Dubai. So that is a matter that is available to the court, is evidence which is available to the court, and our case has been proven that forgery, alteration of documents, trickery, and deception has been used in various ways.
Lakini kama umefollow protocols za ulimwengu, umeishi kwa sheria vizuri, umelinda sheria ya serikali, ukienda kwa nyumba kama pale kotini, basi utakuwa na nguvu wa kuongea na lawyer kwa sababu wewe ni innocent, tabia zako ni nzuri, umeishi kwa sheria. Lakini kama hauko kwa sheria, ukienda pale kotini, judge atakujudge vibaya na hautakuwa hata na sauti. Mwisho yako ni kuishi gerezani, kuteswa maisha yako, kuishi mahali unaishi ndani ya sheria. Sasa unaendeshwa kama mtoto, hauoni nje. Tazama hizi pictures hapa ambayo tumeweka hapa.
Red light violation on North Main Street and Branch Avenue. Have you discussed this with your daughter?
Yes, I have.
You have? And what did she tell you about it?
She doesn't recall the incident and doesn't know where the streets are.
Oh, she claims loss of memory. Is that what she does?
Well, no, the plate number on here is not my car.
I don't know. You'd have to ask her.
So I'm just a little confused about that.
Well, let's take a look at it, okay?
Okay.
This is on North Main Street and Branch Avenue. We're going to take a look at it right now. Lisa, let's go. Stop it. Okay, is that your vehicle?
No. So,
This plate is registered to Performance FH Inc. First Hyundai on Washington Street in North Attleboro.
yes.
Are you familiar with that location?
Yes, I am. I actually bought my car there. My car had a recall. I don't remember the exact date, but they gave me a ride to work.
Oh, you weren't driving the car?
No. And then they ultimately gave, when my car had to wound up staying there for 3 weeks for a safety recall.
Well, what happened here, I suspect, Inspector Quinn, is that the summons went to the dealership and they gave us her name, saying she was driving the car. Your name is not on the summons.
The only reason you are here today is because a summons was sent to this car dealership, because the car is registered to the car dealership, right?
Right. Yeah.
They notified us that you were driving the car on that date. So I'm not going to take any action on this, and the summons is going to go back to them.
Okay.
Okay.
Right? So I'm not dismissing it. I'm exonerating you based on what the representation you're making before the court that you weren't driving the car.
Right.
Okay. So it's the dealership's responsibility.
Please enjoy and subscribe on our channel Prado TV by Al Hassan Prado. Thank you. Sheria na siri zake. Hakika ukitaka kuishi na amani, maisha ya uwezo wa kufanya chochote ambayo unataka kufanya kusaidia maisha yako na familia wako, basi tafuta kuishi kwa sheria, tafuta kuheshimu sheria, tafuta kufanya mambo za haki, tafuta kufanya mambo za halali ili uishi vizuri na amani yako na Mwenyezi Mungu. Kwa wale wenye walikosa kuheshimu sheria, kufuata sheria, kuishi ndani ya sheria, siku hizi wanapimiwa maisha, wanapimiwa chakula, wanapimiwa usiku ya kulala, wanapimiwa mchana ya kupata jua, wanapimiwa kila kitu kwa maisha yao. Siku hizi hawana haki ya kuishi kama binadamu wa kawaida, wanaishi kama mabusi. Basi ukitaka amani, ishi kama binadamu mwenye anaogopa Mwenyezi Mungu, na hakika ukiogopa Mwenyezi Mungu ndio utapata njia ya kuheshimu pia sheria ya ulimwengu. Hakika kwa hizi sheria za ulimwengu sio za binadamu peke yake. Mwenyezi Mungu ndio alileta hizi sheria ili tuishi kama binadamu, tusiishi kama wanyama. Siri kubwa ujue, paka anaishi miaka nyingi, tena amekuwa rafiki wa binadamu, analala na binadamu kwa nyumba, lakini hakika paka ni chui. Paka ni chui kweli, lakini wameishi na binadamu vizuri kwa sababu walitafuta kufuata sheria ya binadamu na ulimwengu. Please enjoy and subscribe on our channel Prado TV by Al Hassan Prado. Thank you. Welcome to Prado TV. Prado TV, the home of winners. Prado TV, the pride of Africans.